Familia unaona mpaka mama ya Justine ako kwa hospitali ashughulikiwi kwa sababu ya watu kama hawa.
We daktari, nitakupiga hedi. Unasema nimeharibu familia ya nani? We daktari, nitakupiga hedi.
Watu kama wakirudi chini.
Unacheza na moto wewe, nitakupiga hedi saa hii watu washangae.
Watu kama
Hello hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, unajua sisi tukishajua mambo hayaendi venye tunataka. So Amina alisema apigie daktari simu, so alimpigia simu, amefika kwa hapa hivi. Juu pia alisema anataka kuona daktari, unaona? Yeah, so daktari kwaje?
Yes. Niko salama.
Kwa salama kabisa.
Ndio. Nimewasili.
Umewasili.
Ndio.
Yeah, so ni good luck pia ulikuwa around huko kwa mbali sana.
Ndio.
Penye mmeongea na Amina.
Yes.
Yeah, so umekuja na tumefurahia.
Unajua mara ya mwisho nilikuwa na Baba Justin. Alafu hiyo siku pia nilikuwa na kazi mingi nikakwambia wacha kwanza mtulie kidogo. Alafu tuanze hii mambo ingine sasa ya hivi vitu zingine ambazo zimebaki. So wakati umenipigia simu nikasema labda unataka nimalizie ahadi. Unajua ahadi ni deni.
Ahadi ni deni pia ulikuwa umetuambia.
Nilikuwa nimewaahidi kwamba mahali popote kutahitaji jambo napatikana. Na kwa sababu nilikuwa nimekuahidi lazima nilipe.
Lazima ulipe na umefanya vizuri, si ndio?
Yes.
Yeah, so Amina, wewe ndio ulipigia daktari akakuja, so tuongea naye.
Okay, daktari.
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Nimekuita hapa kwa sababu si last time ulisema Baba Justine alisema kuna shamba na hizo title deed. Sasa leo kufika asubuhi ati alipigia Msafiree ndio a connect na huyu msichana mwenye ako hapa huyu amlete hizo vitu. Sasa daktari, huyu msichana kukuja.
Unajua kabla hujaendelea unajua ndiye akupigie simu nilikuwa nimefanya kazi. Unaona? Kuna kazi kidogo tu ambayo nilifanya kwa sababu nilikuwa nataka niharakishe mambo, sikuwa nataka inipeleke mbio sana. So nikafanya kazi, nilikuwa nimekuambia kazi itakuwa rahisi ndio. Nilikuwa nimekuambia hivyo. So kama alipiga simu,
Alipigia Msafiree simu.
Kumaanisha kazi imeanza.
Oh, so wewe ulifanya hiyo kazi hivyo akaambiwa atuletee hizo vitu.
Yes.
Oh.
Mimi ndio nilifanya, enda ni kafanya tu kazi kidogo tu.
Okay, kidogo tu kuweka ile
Yeye alituma huyo na Msafiree pia akanipigia simu.
Oh, alituma
Alituma huyu msichana.
Huyu msichana mwenye ako hapa.
Yes.
Ama wacha kwambie jina yako. Mwambie jina.
Naitwa Mangwasha.
Okay. Sasa nimeshukuru. Umesema akapigia Msafiree afanye nini?
Akapigia Msafiree akamwambia ametuma mtu alete title deed.
Okay.
Sasa ndo Msafiree akanipigia juu vitu ni zangu, nikuje huko ndo nipewe. Sasa kukuja, huyu msichana amekuwa na kiburi sana. Sasa amekataa, that's why nimesema tukupigie simu angalau kuja
Oh, mzee alikubali document ziletwe ama alikuwa amekubali?
Alikuwa amekubali na akaambia huyu msichana alete.
Okay.
Sasa huyu msichana ndo sasa tena analeta shida ingine kubwa hapa.
Okay, kwa sababu wakati nilifanya kazi upande wangu niliona upande wa mzee hakuna shida. Shida yenye iko tu ni hiyo tabia yenye ako nayo na hiyo nitashughulikia baadaye. Wacha kwanza nishughulikie mambo ingine. Lakini mambo ya mzee nilikuwa nimeshafanya kazi. So akapeana sasa mwenye alipeana na ameanza kukatalia.
Ni huyu hapa. Ako hapa.
Okay.
So daktari anamaanisha mzae yeye hana shida mingi.
Mzae huyo mzee mzee nilikuwa nimemalizana naye.
Hana shida na kurudisha vitu zangu.
Hiyo nilikuwa nimeshamaliza kabisa.
Oh.
Hata ndio maana simuhitaji saa hii, hata ni angekuwa hapa.
Oh.
Angekuwa hapa singekuwa na shida naye kabisa. Kwa sababu nilikuwa nimefanya kazi yangu. Ndio.
So mwenye ako na hizo vitu, mwenye ana own hizo vitu ni nani?
So umesema hebu niongee na msichana. Habari ya msichana?
Salama.
Yes. Ulipewa ripoti uleta na umekataa kufikisha.
Nimekataa na sifikishi hata. Nimekataa.
Okay. Umesema Yes, utanijua tu lakini vile umeniona hapa utanijua tu, utanielewa polepole.
Wewe ni nani?
So Msafiree, umesema alikupigia akasema amepeana documents.
Alinipigia akaniambia ametumwa, kuna documents anafaa kunipea na Baba Justin. Baba Justin ndiye alimtuma. Unaona? So huyu demu akasema lazima kuja animiti anione na ajue mwenye anapea hizo vitu ni nani. So ndio maana nikamuita. So venye nimemuita nimemwambia basi kama ulitumwa unipe hizo vitu si unipe. Akaanza kukataa, sijui huyo mzaa amemtumia sijui nini, pia yeye hawezi peana hizo vitu. But amesema pia yeye ndio anasimamia kila kitu ya mzae, na akasema yeye sijui yeye ndio bibi ya mzae.
Mzee alimwambia bibi yake alikufa kitambo, so akaanza kumpenda.
Okay. Na nimeona mama Justine hajakufa.
Mama Justine yako, si hata alikuwa OC.
Hajakufa. Habari ya mtoto yangu.
Mtoto wako?
Habari ya mtoto yangu.
Mi si mtoto wako. Mi si
Nashukuru sana na tutajuana tu. So umesema baba Justine alikupea makaratasi ulete na umekatalia, shida ni nini mtoto yangu?
Hakuna shida, nimekataa kupeana na sipeani.
Reason ya kukataa ni gani?
Hapo hakuna shida. Reason. Reason si ni zangu na bwanangu. Kama mnazitaka, leta huyo bwanangu hapa aseme niwape. Na mumlete hapa.
But si wewe Si wewe ulisema alikuambia upeane?
Eh, si alisema nipeane.
But sasa sio zako.
But sasa sipeani, hata kama si zangu, vitu za bwanangu si ni zangu.
Daktari, kitu yenye tufanye, fanye yule msichana ile kitu apeane.
Na huyu ni daktari wa aina gani huyu? Huyu ni daktari aina gani?
Hebu muulize wewe mwenyewe.
Wewe ni daktari aina gani?
Watoto wa siku hizi.
Na ninamuuliza nataki hata kusema yeye ni nani.
Acha kuongelesha daktari vibaya. Huyu daktari atakufanyia ile kitu.
Usinipoint, we usinipoint, usinipoint sawa. Usinipoint. Kama naongea na daktari you shut up. Ama nikufunze nikutoe hapa nikupeleke huko.
Ongea pole pole. Sawa sawa.
Nikizungumza na daktari unajua sikia daktari, huyu msichana amependa, huyu mama amependa kuongea watu wakubwa wakiongea.
Wacha
Mimi ni mkubwa wake, hataki kunyamaza. Kama hataki kunyamaza, nitamfunza funzo sahi sahi.
Mimi ni mkubwa yako, nikiongea unanyamaza na nikikuuliza swali unajibu.
Na si hiyo ndio kitu nafanya ama uoni nikifanya hivyo?
Na pia kama unaheshimu umri, baba Justine vile alikupea hizo barua ungefikisha. Sawa sawa, kama
Nimekataa sifikishi.
Sasa tuanzie hapo.
Tuanzie tu hapo.
Ulete.
Tunapigana ama?
Mnapigana na nani?
Si amesema tuanze, mimi nafikiria tunapigana ama?
Na daktari ama?
Eh. Ama
Daktari, fanyia huyu msichana ile kitu. Unaona venye kuna madharau.
Kitu gani?
Mtoto yangu, tafadhali mimi naomba uniheshimu.
Mimi hakuna kitu naogopa.
Sawa sawa.
Hebu nataka ukuje tu usikize pole pole. Hakuna mwenye anataka mambo mingi hapa.
Hata mimi sitaki mambo mingi by the way.
Sawa, tulia basi, tulia.
Ndio maana nimetulia.
Haya, tulia basi.
Naomba uniheshimu na uheshimu umri yangu na uheshimu pia kukuja hapa. Nimeacha vitu mingi sana kukuja kusikiliza hii mambo yenu, sawa sawa. Na hizo vitu ambazo ulipewa ulete si za huyo baba Justine mwenye unasema, mwenye unamuita mzee wako, si vitu zake. Zingekuwa zake hangepeana, sawa sawa. Lakini kwa sababu sio zake alikupatia, na sababu ya aibu, kwa sababu unajua ni aibu. Unaona, aibu ndio imefanya hajafika hapa. Na kwa sababu ya hii aibu ndio, na ni sababu ya aibu na vitu sio zake ndio akapeana, akakupatia wewe ulete mwenyewe. Sasa hizo vitu zenye ulipewa hizo karatasi, huyu ndio mwenyewe, sawa sawa.
Sasa
Na mimi nimekuja tu kama mzee kuona vile mambo inaendelea. Upewe vitu, upeane hizo karatasi. Nikiangalia tu hakuna mambo mbaya naangalia hapa, mambo mbaya inatendeka, sawa sawa. Zingekuwa zake angepeana, lakini kwa sababu sio zake ndio maana amepeana.
Ndio maana alikwambia upeane.
Ndio.
Sasa wewe umepewa somo moja ukuje hapo uniongeleshe vile unataka.
Mtoto yangu, tafadhali mimi ni mzee na naomba pia uniheshimu.
Hizo vitu sipeani. Ni nini big deal hapa? Sipeani. Kwanza hata nimekuuliza swali, nimekuuliza we ni daktari, we unaitwa nani? Utaki unaniambia ati muda tu itaonyesha mimi ni nani. Sasa
Hiyo
Tamaa ni mbaya kwa sababu hiyo karatasi ambayo amepewa ya title deed iko na nyumba ndani na kuna manyumba bado hata zinajengwa.
Kwa kuna nyumba zinaendelea kujenga kwa hapo.
Sasa akiangalia mali inaenda, roho inadunda, roho inawaka moto. Lakini inawaka moto na si vitu si
sasa unataka nyumba upewe? Unataka upewe nyumba? Wewe ni mwanamke upewe nini? Upewe dress uvae uende kwa nyumba. Ama unataka nini?
So mwanamke anafaa kwenda kwa nyumba, sio mwanaume.
Na wewe unaniuliza nini? Usiki nikimuuliza nataka pewe nyumba ama we pia usiki? Unataka upewe nyumba ama hiyo nyumba inakuhusu nini?
Oh, ni daktari muulize.
Hebu mtaniondolea takataka hapa ama niwaache hapa niende juu penye mnanipeleka mnini.
Acha kuongelesha daktari vibaya. Acha kuongelesha daktari vibaya.
Usiniambie wewe pia.
Mimi saa okay, nipige basi.
Wewe na huyu daktari wako umezidi tu, acha kuongelesha daktari.
Acha kuongelesha daktari vibaya.
Umempea so akapanda nduthi na ambao amebaki na change ya 80 bob, sasa inampeleka anakaa tajiri.
Hata kama nimempea 40,
Wewe umejua aje?
Eh.
hata kama nimempea 40 mweshi.
Sasa nini ndiye anifanyie nini?
Sasa unajua Aminia.
Ndakufanyie jambo.
Pesa feki na kupeleka mbio. Ona vile mko kwa masikio ya nini?
Ndio mtoto yangu.
Ona.
Hebu tulia, tulia.
Wewe.
Na msinitulize
Mtoto yangu,
Unajua wewe ndio utafanya sasa ufanyiwe kitu mbaya.
roho kwa ananifanyia nini huyu?
unaona
Si basi utulie.
Ananifanyia nini?
huyu msichana ndio kati ya wasichana ambao
Kwanza mi niko na nguvu, hata kuna kitu naweza fanyia.
Eh?
wameharibu hiyo familia.
Huyu ndiye ameharibu.
Wameharibu hiyo familia. Unaona mpaka mama ya Justin ako hospitali ashughulikiwi kwa sababu ya watu kama hawa.
We daktari, nitakupiga hedi.
Unaona
Unasema nimeharibu familia ya nani? We daktari, nitakupiga hedi. We unagonga unacheza na moto wewe, nitakupiga hedi saa hii watu washangae.
watu kama wakirudi chini, watu kama wakirudi chini tunawasaidia.
Hedi ya we unanituliza na unaniambia nini huyu?
Hebu tulia, tulia kwanza. Tulia kwanza ueleze. Tulia, ongea pole pole basi, tuache mambo mengi.
Ona vile huyu anakaa kwa masikio yake asifi ye ni nini? Ye ni Ruto, president of Kenya. Ai.
Sasa unajua wasichana kama hawa mahali wamefika, wakikuja wakijigundua, wanakujanga kwa wazee kama sisi, tunawasaidia, tunarudisha maisha ya kawaida kwa sababu maisha kama hii hakuna mahali nakupeleka. Kuharibu ndoa ya mtu, mtoto yangu, hata wewe mwenyewe utakuwa na furaha.
Na hiyo si vizuri.
Lakini sasa kama unakula cha wenyewe, hiyo naye ni mbaya, kwa sababu kuna vitu ambazo amepewa alete na amekataa. So unaona hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, na ndio maana niko hapa.
Hiyo ni mbaya sana daktari.
Namuomba tu kwa unyenyekevu, msichana yangu, wewe ni kama msichana yangu last born, naomba tu kwa unyenyekevu hizo karatasi ambazo umepewa ya shamba ambayo mpaka kuna nyumba zinajengwa ndani, hata saizi kuna watu ndani wanaendelea kujenga
So hata sasa ukienda utapata kuna watu wanajenga ndani.
sahii bado inajengwa, hata kuna wafanyakazi ndani, lakini kwa sababu ya aibu mzee mwenyewe alisema hawezi leta hizo karatasi. Ndio akaamua kupeana. Sasa aliyepewa naye akaingiwa na roho ya tamaa ambayo ni mbaya sana katika maisha ya mwanadamu yoyote. So msichana yangu, nakuomba tu kwa unyenyekevu, tafadhali hizo karatasi sio zako. Najua kama anataka kukuoa hiyo ni mambo, unajua siwezi ingilia kwa sababu kuna mtu kwa Bible alioa wanawake 700, si ndio? Hiyo siwezi kataa, lakini kukuoa anaweza kuoa, lakini tafadhali kama amekupea vitu ambazo si zako, tafadhali rudisha. Mzee bado ako na mali ingine anaweza enda akakugawa kwa hiyo na maisha yakaendelea, lakini kwa hii naomba tafadhali hizo vitu ambazo ulipewa ni za huyu msichana.
Sasa unaomba kama nani?
Na kuomba tu kama baba yako,
Kama nani? Mimi we si babangu.
mtoto wangu, nakwambia kila kitu ambacho nakuelezea inafaa uichukulie tu kwa unyenyekevu.
Ona, nirudishie vitu zangu. Nipe hiyo title deed yenye ulipewa, daktari alishasaini.
Unajua naomba kama mimi ni kama baba yako,
Si ushajua hizo vitu ni zangu, so there is no need ukatalie. Nipe.
nakuomba.
We ni kiziwi ama nini? Usikii?
Unajua mtoto wangu, kuna kitu ambacho hujaelewa.
Ona, utanipea hizo vitu ama daktari?
Nilisema sipeani.
Daktari mfanyie ile kitu. Utanipea ama niambie daktari akufanyie ile kitu?
We na huyo daktari yenyu mtatoka hapa muende huko.
Ona madam, nipe vitu zangu, nipe vitu zangu wewe.
Nitawafukuza hapa. Hakuna kitu nakupea.
Nipe.
We, msipigane mbele ya daktari, si vizuri.
Je,
Daktari, si unaona ni huyu msichana ndiye anasumbua hapa.
huyu anajifanya hapa ako na nguvu na nguvu hata hauna. Mimi naweza kukuzaba kofi hapa saa hizi.
Mahali niko hapana kupigana, sawa sawa.
Daktari, lakini mbona sinipee? Mbona sinipee vitu zangu?
Hakuna kitu
Ndio maana
Ona, leta hizo vitu hapa.
nakupea. Kwani we ni nani? Kwani we ndi who do you think you are?
Leta hizo vitu hapa.
Ai. Kwani nini?
nampeleka pole pole, sawa sawa.
Kwani nini?
Na si ndio tumempeleka polepole asikii tutamfanyia nini?
So daktari, vitu zote huyu ndiye ana own.
Mi siogopi mtu, siogopi mtu.
Hizo vitu zote. Na unajua hata venye amekuja hapa, hakukuja na hiyo gari.
Naweza gonga mtu.
Aliletwa na bike. Unaona, so hiyo gari juu aliacha wapi?
Vile nimekuelezea, vile nimekuelezea ni kwamba huyu ndo msichana ambaye ameharibu hii boma.
Nilipark huko, si ndio muharibu gari yangu hapa, haiwezi tembea place mbaya hapa.
Anafanya watu, mama Justin anaumia sana kwa sababu ya huyu msichana. Kuna mambo paka mambo yenye siwezi sema hapa, lakini nitakuelezea kwa sababu si mambo ya kawaida. Kuna mambo ambayo imefanywa ambayo si ya kawaida.
Ona madam, daktari, daktari tuambie huyo anipe vitu.
Wacha niongee kwanza.
Hakuna
Sasa kwa
Wacha daktari,
kitu nakupea.
saa hii
Utanipea madam,
sawa, amekataa.
Sikupei, sikupei, sikupei.
utanipea. Utanipea. Utanipea.
vitu mingi sana amebadilisha.
Acha tuone penye kichwa ngumu
Sikupei.
Sawa, tulia sasa.
itakupeleka.
Kichwa ngumu itanipeleka huko huko penye hujaifika.
Sasa vitu mingi sasa yeye ndiye anashika ushukani sasa hivi vitu
Nitawatoa hapa.
Huyu.
mingi. Hata mafundi
Mimi ndio driver.
Hata wa mafundi?
Na inakuhusu aje?
yeye ndiye anawalipa.
Hizi vitu zinakuhusu wewe.
Si utulie basi.
Kwa sababu ameona sasa, anaona ni kama ni yake, lakini si yake, yeye ndiye ana control kila kitu, lakini yeye hana hata shilingi hapo.
Hana hata shilingi na venye alishasema, oh, gari ni yangu, nimenunua pesa yangu.
Shamba hizo nyumba
Mbona
Daktari, mwanzo nataka
zinajengwa,
mna believe huyu?
uniambie.
Mbona umeweka huyu mtu mbele?
Huyu anafanya kazi gani huyu?
Mbona umeweka huyu hati anafanya kazi gani?
hata hizo taxi kuna paka taxi ambazo yeye ndiye ana
Kazi yangu inakuhusu nini? We cheki.
Ngoja we.
control.
Kuna
Kuna paka hizo taxi huyu yeye ndiye ana control, yeye ndiye ana deal na madereva.
taxi ndiye ana control.
Daktari, mimi ningependa kuuliza swali. Huyu amesema hiyo gari yenye anaendesha amenunua na pesa yake. Ni kweli ama ni uongo?
Hana hata shilingi huyu msichana.
Ho.
Sasa huyu hizo vitu anatoa wapi huyu? Huyu pia ni daktari anavaa Crocs.
Kwani wanafaa vae nini?
Ati daktari. Mnaniletea vitu bandia hapa mbele yangu ati daktari. Sasa wewe umeweka huyu mbele yako aje?
Acha kuongelesha daktari vibaya.
Like uko tu kwa masikio hivi.
Acha kuongelesha daktari vibaya.
Anakusaidia na nini?
Unajua?
You should focus bwana, focus.
Daktari, unaona huyu msichana ako na kierere na kujui wewe ni nani.
Naongeanga sana lakini kuna mahali nikifika nikinyamaza
Kwani yeye ni nani?
Tulia.
hata mtoto wangu sasa naongea, lakini itafika mahali utatamani tu niongee jambo lakini sitaongea. Utatamani niongee jambo moja lakini sitaongea. Sasa mimi mahali nimefika nimeongea sana.
Utanirudishia vitu ama utanirudishia?
Sitakurudishia, unanibo.
Utanirudishia ama utanirudishia?
Sitakurudishia.
Daktari, kitu tufanye, huyu msichana anatuwestia time hapa na hii kierere yake.
Ati daktari na uko tu kwa
Tumfanyie ile kitu.
Hata anafaa tupeleke mpaka mahali hiyo shamba hiyo nyumba
uko tu kwa matako yake ni ati yeye ni
Eh.
inajengwa.
daktari, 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 daktari.
Daktari tumfanyie ile kitu. Unaona, naona ati kama sasa yeye ni side chick wa mzee, anaweza fanya kila kitu naoni kama yeye ni homebreaker.
Mimi ndio bibi, mimi ndio bibi, mimi ndio
Sasa umeona
Husband snatcher.
dereva hapo, mimi ndio dereva hapo.
Husband snatcher muone.
Na we ulimjua aje? Tukirudi hapo mbele ya huyu daktari wako bandia, we ulimjua aje? Kama mimi ni husband snatcher ulimjua aje? Si ulijipeleka huko?
Umeona kiburi yako nayo?
Nimekuachia hiyo kiburi baki nayo.
Umeona kiburi yako nayo? Atatupeleka mahali shamba iko mwenyewe, atatutolea title deed na vitu zingine na zingine na zingine.
Utatupeleka. Utatupeleka.
Hii kiburi ambayo yako nayo.
Utapeana, upende usipende utapeana.
Sipeani.
Acha tuone.
Sawa. So daktari, sasa wewe ongea na Amina, yeye ndiye atakudirect venye unafaa kufanya kazi yako nini.
Acha tuone kama atapeana ama utapeana.
Si huyu ameleta kichwa na umuholde hapa.
Eh, daktari umweke tu hapa. Nataka kumfanyia kitu hajaiona.
Mimi na hii kichwa yangu hakuna mali naenda. Mimi huwa sitishwi
Oh.
Acha nimuulize, utapeana title deed ama utapeana?
bwana. Kwani iko nini? Huwa sitishwi, sipeani.
Utapeana ama utapeana?
Mimi si wa kupeana peana, sipeani.
Acha tuone kazi yenye huyu daktari mwenye umesema anakaa bandia.
Itanisaidia mimi daktari bandia unaniletea hapa huko kwa masikio yake.
Acha tuone.
Daktari huyu atatujua nini?
Wewe ushtuliwi.
Useless.
Wewe unaona vizuri karibu familia ya watu, eh?
Atatamani niongee jambo, sitaongea.
Unaona venye anacheka?
Ati atatamani. Sasa wewe nakutamania nini?
Mimi naona ni kama huyu ako na pepo huyu. Mimi naona ni kama kuna pepo fulani.
Daktari juu ya soo moja. Umepewa soo moja.
Atatamani niongee jambo moja tu, moja.
Jambo moja. Sasa naongea jambo gani?
Huyu ako na pepo ya umalaya huyu.
Ah, sasa wewe ongea na Amina. Unajua sasa pia mimi tuna waste time juu huyu hataki kutupeleka.
Daktari, daktari, daktari huyu msichana ni kama ako na
Anaenda ananunua kofia Gikomba anafunika na macho tusimuone.
Unaona venye anaongea vibaya daktari. Ona.
Wewe usinipoint wewe.
Mangwasha, utapeana ama utapeana?
Hujui mtu alinipoint ya mwisho ni nani na sijai pointiwa mimi. Na hizo daktari zenyu hamshtuki, sitapeana, wacha kunipoint.
Utapeana ama utapeana? Utapeana ama utapeana?
We.
Wewe usinijaribu.
We Amina, wacha kupigana hapa.
Si upige.
Takupea teke wewe.
Ona umeogopa.
We.
Mi niko na nguvu, siogopi. Ndio maana unanishtua unipigi. Niko na nguvu.
Nafaa tufike.
Ne?
Na uongea haraka unaniwestia time.
Amefika mahali napenda na pia mahali sipendi. Sawa sawa. Kwa sababu unaona ukipea mtu heshima, anichukulia heshima kuona kama ni madharau.
Ni kweli.
Na mimi sasa mtu akinidharau akifika hapo, hata mimi mwenyewe nakasirika. Sawa sawa. So msichana nataka mwenyewe atupeleke atuongoze.
Na waongoza wapi?
Mpaka mahali.
Kwani tuna cross River Nile?
Sasa
Amina.
Tunatuongoza. Mimi ni Moses to cross river.
Mtoto wangu. Mambo inaenda kwa mzuri sawa sawa. Usikuwe na wasiwasi, niko hapa, mambo hakuna mambo itaharibika.
Asante sana daktari, nakuaminia. Kitu yenye ulinisaidia last time bado nashukuru mpaka sasa hivi.
Sasa nataka nikupe tu command mtoto wangu.
Aki people should focus.
Nataka nikupee command ufanye kazi. Sawa sawa.
Okay.
Haya.